Gwakisa, kuna sehemu ulikuwa unapendaga kwenda kula chipsi, lakini sio maeneo ya unapokaa, sijui ni Kinondoni, sijui Magomeni, sijui kuna sehemu kama unapendaga kwenda kula chipsi jioni. Sinza, unapenda kwenda kula chipsi jioni. Hapo kwenye chipsi kuna mtu unaona ukafahamiana naye, yaani kama kufahamiana, sasa mambo vipi, mpiga piga story kama mmefahamiana. Unajua mkikutana kwenye, unajua kwenye kula huwezi kununa eh? Kwenye kula mnaongea namna, yani kwenye kula yani wewe angalia pale watu wakaona pale wanapiga supu ya utumbo, story nyingi. Vipi bwana? Vipi GP? Unaendeleaje bwana? Mkiingia humu ndani mnapishana mlangoni. Huyu mtu mkawa mnaongea mkafahamiana, lakini si kwa nia mbaya, alikuwa ni mdada fulani mrefu hivi kidogo, alikuwa sijui amevaa sijui pants sijui nini amevaa, mkafahamiana, mkawa mnapiga piga story kama sijui mlikuwa mnajuana before au mlikuwa sijui hamjafahamiana muda mrefu, unamkumbuka? Itakuwa ni post eh? Ni mrefu hivi kidogo membamba, ni sehemu ambayo umepanga hivyo anauza chips eh? Katika kuongea ongea sijui mkabadilishana namba hmm? Yule dada kuna jambo anafanya, yaani ni kwamba wewe unaweza kumchukulia kama rafiki, lakini yeye anavuka mipaka, yaani analazimisha muwe mna mahusiano. Unamuona kabisa anakoelekea eh, kwa sababu anajifanya na yeye anapenda siku kutoka kula umshtue yani kama kuavoid na whatever. Wewe unamchukulia kawaida, yani haina shida, lakini muepuke, kwa sababu ametengenezwa ili siku moja awe karibu na wewe, alafu atengeneze kesi kwamba aende kusema amebakwa. Kwa hiyo ndani yake ana dhamira nzuri. Umenielewa? Wewe unamchukulia mshikaji, rafiki, unakaa naye unapiga naye story, lakini ndani ana kitu amekitengeneza. Ili kwa sababu ameingiwa na mashetani na kuzimu na kwa sababu jambo lako ambalo Mungu anataka kukupa linakamilika. Unajua una muda mrefu mambo ya kazi utaachana na Mungu anakupa kampuni yako. Hauna muda mrefu. Yaani uko pale hauna muda mrefu. Okay. Rajabu ndo nani? Eh. Achana huyu Roja ndugu yako Rajabu. Uko unafahamiana naye vipi? Mlikuwa wote. Eh? Eh. Umewahi kumpa hela? Nanunua kwake. Okay. Lini ulipoteza hela? Kama ulimisplace hivi. Ile pochi ya zamani iko wapi? Eh? Iko nyumbani kwenye drawer. Okay. Sasa hivi na pochi mpya. Na wallet mpya. Naweza nikaiona? Eh, ila mimi naona ile zamani. Nione tu. Naione tu kwa nje, nione tu.
Kuna mpya nyingine ambayo sijaitumia, iko kwenye kabati.
Ndio hiyo naiona pochi mpya. Okay. Una business card imeandikwa William au William, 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 nani William? Kuna jina ni kama William. Ni William, Mariam, William, Will, Will, Will. William ni Mariam. Kama watu ambao wana mambo ya sijui ni sio furniture, kama sijui ni vyombo, sijui vitu vya ndani, sijui wanauza vinini, sijui kama decoration fulani. Anaitwa Mwindi, anaitwa nani? Omanushi. Tukutane Tanga. Zan. Vitu vya urembo kama vya decoration hivi. Ah, okay. Okay. Naona jina kama Mariamu au William. Lakini naona mtu huyo anauza vitu vya decoration. Okay, sawa. Kiko wapi ulichonunua kile kidogo cha kuvaa? Cha kuvaa. Eh? Eh. Mhm. Kiko nyumbani. Okay. Kile kilichonunua sio kitu cha kawaida. Kwanza tangu umeanza kuvaa Kimeanza kukutia uvivu hata kwenda mazoezini, unaanza kujisikia kama unachoka, kama uchovu uchovu. Alafu wiki nzima umeanza kusikia kama malaria si malaria, mpaka ukasema na mpango wa kwenda kupima malaria niangalie, kwa sababu unajiona kabisa siko vizuri. Tangu umenunua kile kidude, kwanza kuna kitu unataka kutegeshea. Umegundua kwenye pikipiki yako kuna kitu kama tairi mbele kinagonga kwa mbele, eh? Umegundua ni nini?
Kulikuwa kuna nati sijui niseme au kuna bolti ilikuwa haijakaza.
Haijakaza, kulikuwa panagonga. Umeshaikaza. Eh. Walifanya hicho, bado wanafikiria kitu kingine, eh? Kwa hiyo wakasema tukishindwa tutamsubiria kipindi cha mvua ikinyesha, wakati anaenda nyumbani kwake anaacha lami, anaingia kushoto, anapandisha kilima kile kidogo pale apate tatizo. Namuona mtoto pale anatokeza pap, lakini mtoto wa kipepo katika kilima kidogo, afu ndo unaenda kwako. Sawa, ni mtoto amtisha, lakini kile kidude achana nacho, kwa sababu kinakuja kuharibu mambo yako. Na Mungu, mshukuru Mungu, anaenda kupa kampuni yako. Mungu akubariki sana.